Naibu wa Rais Kithure Kindiki ametoa changamoto kwa viongozi wa upinzani akimlenga kinara wa chama cha DCP ambaye pia alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, akiwataka wakome kuzunguka nchini wakieneza siasa za chuki na ukabila.
Stima ya Bungoma iongezwe pesa. Hakuna siku wamesukuma maneno ya barabara za Bungoma vile sisi tunasukuma hapa. Na hao walikuwa watu wakubwa, wengine mawaziri, wengine manaibu wa rais, lakini hakuna siku hata mmoja saa ile alikuwa ofisini amekuja hapa Bungoma kushirikiana na viongozi wenu kukuamua miradi ya barabara na stima na maji. Ndio tunawaambia wenzetu, hii nchi yetu hatuwezi kuijenga na siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya kugawa vikundi vya Wakenya katika maneno ya ukabila. Nyinyi mnataka ukabila jameni? Si mnataka nchi yetu iwe moja? Huyu Wetangula kama ako na maono hapo mbele, yeye atakuwa kitu gani kama hana uhusiano na wananchi wa jamhuri yote ya Kenya?
Kwa upande wake, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amekosoa baadhi ya wanasiasa wanaowachochea Wakenya wanaoishi Marekani dhidi ya kujenga taifa lao. Wetangula amesema kuwa mwelekeo huo haupaswi kuzingatiwa.
Juzi tumeona aliyekuwa naibu wa rais wetu ameenda Amerika, anaambia Wakenya walioko Amerika ati msitume pesa nyumbani. Yeye in his ignorance thinks and believes that Kenyans in the diaspora send the money to government. There is not a single Kenyan out there who sends any cent to government. Wale ndugu zetu walioko Amerika wanatumia pesa dola 10, dola 20 kwa mama yake, kwa dada yake, kwa baba yake, school fees ya watoto, wananunua mali hapa, kitu kidogo hapa. That is the money that aggregates to almost 350, 400 billion that stabilizes our foreign exchange. So ukienda huko ukisema msitume pesa, you are telling them ignore your parents at home, ignore your relatives at home, wacha mama yako akufe njaa na wewe unakaa Amerika. Hiyo ndiyo siasa tunataka.
Katika mkutano huo, Gavana Kenneth Lusaka amekwepa kuzungumzia mrithi wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 licha ya maswali mengi kutoka kwa upinzani.
Kwa hivyo sisi tukae katika serikali. Leo ni National Day, tunafanya mambo yetu hapa. Mambo ya yule atakuwa governor tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Mbunge wa Sirisia John Waluke pia ametumia fursa hiyo kumwonya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna dhidi ya kuleta siasa za vurugu katika kaunti ya Bungoma, akisema kuwa tabia hizo kamwe hazitavumiliwa na jamii hiyo.
Hatujawahi kuona seneta ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama seneta. Na tunataka yeye akae huko Nairobi. Hatutaki alete hiyo mambo juzi walileta hapa kufuja na Bungoma hii, wanaleta watu kila kuharibu kaunti yetu.
Wakati huo mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama amejikuta katika hali ngumu baada ya kupigiwa kelele na vijana waliokerwa na usemi wake kuwa Tim Wanyonyi ndiye anafaa kuwa gavana wa Bungoma mwaka wa 2027. Badala yake vijana hao wamemtaka Didmus Barasa kuwa mrithi wa gavana Kenneth Lusaka mwaka wa 2027.
Ukienda hiyo njia, hiyo ndio njia ya pata kupotea. Nataka kuambia watu wa Bungoma, Tim Wanyonyi is the man to go. Tim Wanyonyi is the person.